Habari, mimi naitwa Dr. Rujinama. Leo niko hapa mbele yenu kwenye kampuni ya Eternal International. Tupo kwa ajili ya kukupa habari ya namna ambavyo unaweza ukajiunga na kampuni hii ya Eternal International. Kampuni ya Eternal International inajihusisha na ujasiriamali, inajihusisha na biashara, inajihusisha na uboreshaji wa afya za Watanzania na dunia nzima kwa ujumla. Leo tuko na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Eternal International kwenye hapa Dar es Salaam, kwenye tawi la Banana. Yeye amekuwa ni motisha kubwa sana kwa mafanikio makubwa sana ya kuweza kuwanyanyua watu mbalimbali na kuweza kupata mafanikio katika kampuni hii. Nikulete pamoja leo upate kuzungumza naye, uweze kumsikia kile ambacho anakwenda kukwambia, na kupitia yeye amekuwa ni chachu ya mafanikio makubwa sana kwa Watanzania na watu ambao wako nje ya Tanzania. Naomba nikulete kwa mkurugenzi, ataweza kuzungumza na wewe ili uweze kuweza kumsikia. Kama nilivyokueleza, leo niko na mkurugenzi wa kampuni ya Eternal International, na kupitia yeye tumepata mafanikio makubwa sana. Atakuwa na muda wa kuweza kuzungumza dakika 2 ama 3 ili uweze kusikia kile ambacho unapaswa kufuata leo utoke hapo ulipo na kuweza kuhama kwenye hatua nyingine. Mheshimiwa mkurugenzi, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa leo ambapo tumesikia mambo makubwa, tumeona shuhuda nyingi za watu waliofanikiwa, na wewe umekuwa ni chachu kubwa ya watu kufanikiwa kwenye kampuni hii ya Eternal International. Unawaambia nini Watanzania?
Jambo la kwanza la ambalo napenda kuambia Watanzania kwamba Eternal International ni taasisi ya kimataifa ambayo inahitaji mtu ambaye ana akili timamu, wala hahitaji ujipime uwezo wako ulionao. Kuhusu uwezo wa namna ya kufanya Eternal International utafundishwa ukiwa ndani ya taasisi. Kitu cha kwanza ni kuwa na akili timamu, kuwa tayari kufanikiwa. Lakini unapokuwa tayari kufanikiwa, tunaamini kwamba una ndoto zako ulizonazo. Eternal International tutakupa mpango kazi mzuri juu ya maisha yako ya kila siku uliyoyazoea kuyafanya yale maisha ya kawaida yaweze kukuingizia kipato, lakini ndani ya kukuingizia kipato upate kuwainua pia wengine, na unapofanya hayo basi utajikuta unatimiza ndoto zako haraka. Kwa Eternal International ni fursa kwa kila Mtanzania bila kujali elimu, jinsia, umri wala kigezo kingine chochote. Kwa hiyo uamuzi wako kuanza sasa upate kufanikiwa.
Unawaambia nini Watanzania kwa wale ambao anadhani kwamba anaweza akawa na kizuizi cha kujiunga na Eternal International endapo ni mwajiriwa wa serikali au ni mwajiriwa wa kampuni nyingine?
Kwanza, Eternal International imekuja kwa ajili ya hao watu, kwamba Eternal inakupa nini? Inakupa uhuru wa muda na kipato. Tunaamini mtu ambaye ameajiriwa hawezi kumaliza muda wake wote ukaisha. Kwa muda mchache ambao unakutana na waajiri wenzio au muda ambao unaenda kwenye semina na waajiri wenzio, huo muda unaweza ukautumia kwa ajili ya kuingiza kipato, kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuuza taarifa kutoka kwa mtu mmoja au mwingine juu ya masuala ya afya pamoja na uchumi. Ndani ya kundi ambalo umeajiriwa nao wanahitaji kuwa na afya, lakini pia wanahitaji kuwa na uchumi. Kwa hao watu ni wahusika kabisa ambao wanahitajika kuwa fursa kwako. Kila mtu unayepishana naye mbele ni fursa kwako. Kila mtu bila kujali kwamba ana kazi au hana kazi ni fursa. Hakuna mtu anayeshiba pesa. Karibuni tena mpate kufanikiwa pamoja nasi.
Mheshimiwa mkurugenzi, hapa ni Dar es Salaam na wewe ni mkurugenzi kwenye eneo la Dar es Salaam.
Ndio.
Vipi pale ambapo kuna watu ambao wanahitaji kujiunga na wanatoka nje ya Dar es Salaam, unawaeleza nini?
Kwanza mimi nikuweke sawa tu, mimi sio mkurugenzi wa Dar es Salaam, ni mkurugenzi wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kila mkoa hapa Tanzania tuna matawi yetu. Ukiwa Tanzania bara na visiwani kote tuna matawi. Kila mji una matawi yetu. Kwa hiyo unaweza ukajiunga huko huko, na hata kama una rafiki, una jamaa ambaye anahitaji fursa hii, akijiunga akafanya kazi huko, yeye atanufaika na wewe pia utanufaika naye. Kwa hiyo uwe tayari tu kufanya mahali popote, na huo ndio tunaposema uhuru wa muda na kipato, ni kwamba ufungiwi na eneo wala ufungiwi na ofisi wala ufungiwi na muda ulionao. Muda wote ni mali. Karibuni sana.
Asante sana, tunashukuru sana Mheshimiwa mkurugenzi, na hongera sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya.
Asante sana. Nashukuru, nami nakutakia siku njema. Karibu sana ndani ya Eternal International, tujiunge pamoja.
Asante sana.
Asante.